Leo tutajifunza nguvu ya dhabihu. Nguvu ya dhabihu. Nguvu ya dhabihu. Na huwa nakosaga neno zuri kuongelea dhabihu, lakini kwa Kiswahili ni sacrifice. Haleluya.
Amen.
Tunaposema sacrifice, maana yake ni pale unapotoa kitu kwa ajili ya Mungu au unapojitoa wewe mwenyewe mbele za Mungu kwa namna ambayo unaingia gharama. Haleluya.
Amen.
Kila wakati unavyoingia gharama kwa ajili ya Mungu au unavyotoa kitu chenye uthamani, kitu ambacho kimekugharimu kwa ajili ya Mungu, hiyo inaitwa dhabihu. Haleluya.
Amen.
Au kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema sacrifice. Na tumekuwa na somo la Mungu kuingilia kati, ni neno letu la mwezi wa 5, na leo tunaangalia juu ya dhabihu kama njia mojawapo ambayo inamfanya Mungu aingilie kati, haijalishi upo katika hali gani. Unapotoa sacrifice mbele za Mungu, Mungu huwa anaingilia kati. Haleluya.
Amen.
Sasa katika dhabihu, mtanisamee, wakati mwingine nitakuwa natumia neno sacrifice, wakati mwingine nitatumia neno dhabihu, kwa sababu naona kama nikitumia neno sacrifice linakuwa na uzito kidogo. Haleluya.
Amen.
Lakini tuko pale pale kwamba tunaposema dhabihu ni pale ambapo umetoa kitu ambacho kinagusa moyo wako mbele za Mungu, au umejitoa wewe mwenyewe mbele za Mungu. Na tutaanza na hii Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwenye huu mstari anasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, alafu takatifu na ya kumpendeza Mungu. Anasema ndiyo ibada yenye maana. Kila wakati unapoutoa mwili wako kwa ajili ya Mungu, unavyojitoa kuja kwenye ibada, unavyojitoa kuomba, kufunga, hapo unakuwa umeutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Na Paulo anasema hii ni ibada yenye maana mbele za Mungu. Sasa leo sitaongelea sana juu ya kutoa, kujitoa, nitaongelea sana juu ya kutoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Katika nyakati tulizonazo ni Wakristo wachache sana wamefundishwa juu ya kujitoa mbele za Mungu. Kwa hiyo wengi tuna listi ya mambo mengi ambayo tunataka Mungu atutendee, lakini sisi hatuna utayari wa kujitoa kwa ajili ya Mungu. Paulo anawaambia Warumi, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Haleluya.
Amen.
Dhabihu iliyo hai alafu takatifu.
Takatifu.
Kila unapojitenga na dhambi unakuwa umejitoa sacrifice mbele za Mungu, kwa sababu lazima iwe dhabihu iliyo hai na pia iwe takatifu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Leo nitakufundisha ujue kwa nini tunapotoa, aidha tunapojitoa dhabihu au wakati mwingine tunapofunga na kuomba, kwa nini lazima waga Mungu aingilie kati?
Naomba kila mtu fuatana na mimi. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nikiona ufuatilii nitakusimamisha. Fuatana na mimi. Leo nazungumza kitu very very important. Huu mwezi tunataka Mungu aingilie kati. Haleluya.
Amen.
Na kitu kimojawapo kitamfanya Mungu aingilie kati kwenye maisha yako kinaitwa dhabihu. Kinaitwa nini? Dhabihu.
Dhabihu.
Na dhabihu ni kitu ambacho kitakugharimu. Kitafanya nini?
Kitanigharimu.
Kitakugharimu. Wengi tunapenda ule Ukristo wa raha na amani na furaha. Hatupendi kujitoa. Hatuko tayari kuja hapa kanisani tukafanya kazi ya Mungu. Kuna watu mvua ikinyesha tayari ni bye bye. Ameshapata kisingizio cha kutokwenda wapi? Kanisani.
Kanisani.
Hujui maana ya kujitoa dhabihu. Kumbe huenda ungeenda kanisani mvua ikakunyeshea, hiyo ndio ilikuwa dhabihu inayoachilia muujiza wako. Kuna watu ambao kwa sababu wanatoka mbali kuja kanisani bye bye. Kumbe angekuwa anajitoa ule umbali wake. Unatembea kwa miguu. Jamani nisikilizeni vizuri. Haleluya.
Amen.
Hivi unafikiri kwa nini watu hawanaga miujiza? Kwa nini watu wana matatizo na Mungu ni kama hayupo? Sacrifice. Sacrifice. Haleluya.
Amen.
Yaani mtu aliyetoka Kionda kwa miguu akaja kwenye ibada hii, hauwezi kulingana naye. Huyo amejitoa. Amefanya nini?
Amejitoa.
Amejitoa kwa ajili ya Mungu. Hivi unaamini kwamba kuna mtu hivi tulivyo hapa kanisani yuko nyumbani kwake amelala, anasema mimi nitamsikilizia mchungaji huku huku, huwezi kuja kumuona Mungu. Nakwambia hakuna Mungu mshamba wa hivyo. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe wenzako wanatoa sacrifice, wewe umelala unasema namsikilizia mchungaji huku huku na nitabarikiwa huku huku. Hicho kitu hakipo.